بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى: وأما صفة غسل النبي صلى الله عليه وسلم من الجنابة فكان يغسل فرجه أولا، ثم يتوضأ وضوءا كاملا، ثم يحثي الماء على رأسه ثلاثا يرويه بذلك، ثم يفيض الماء على سائر جسده رحمك الله، ثم يغسل رجليه بمحل آخر رحمك الله. بإذن الله تعالى tutaanza leo kusoma kuanzia sehemu hiyo alitaja Imam Saadi rahimahullahu ta'ala aliposema: wa amma sifatu ghusli an-nabii sallallahu alayhi wasallam min al-janaba, akaeleza sifa ya gosho ya janaba aliyokuwa akioga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha tafu hizi hakina kazi, kuna mtoto. قوله وأما صفة غسل النبي صلى الله عليه وسلم للجنابة. الأصل في هذه المسألة حديث ابن عباس رضي الله عنهما عن ميمونة رضي الله عنها. أصلي katika masala haya ya kueleza namna alivyooga Mtume sallallahu alaihi wasallam janaba ni katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma aliyopokea kwa Maimuna radhiyallahu anha, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ightasala min al-janaba, Mtume sallallahu alayhi wasallam alioga gosho ya janaba, faghasala farjahu biyadihi, akaosha mwanzo kabisa tupu yake kwa mkono wake, na bila shaka ni wa kushoto. Thumma dallaka biha alhait, kisha akaufuta ule mkono wake kwenye ukuta. Thumma ghasalaha, kisha akauosha. Thumma tawaddaa wudhu'ahu lis-salah, kisha akatawadha udhu wake wa sala. Falamma faragha min ghuslihi ghasala rijlaihi, alipomaliza kuoga akaosha miguu yake. والحديث أخرجه البخاري ومسلم. وحديث عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة يبدأ فيغسل يديه. نبي أصلي يا مسألة هايا حديث عائشة رضي الله عنها sema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapooga, idha ightasala min aljanaba, kutokamana na janaba, yabda'u fayaghsilu yadayhi, huanza kwa kuosha viganja vyake viwili. Thumma yufrighu biyaminihi ala shimalihi fayaghsilu farjahu, kisha huchukua maji kwa mkono wake wa kulia akaiweka katika mkono wake wa kushoto akaosha tupu yake. Thumma yatawadha wudhu'ahu lis-salah, kisha hutawadha udhu wake wa sala. Thumma ya'khudhu al-ma'a fayudkhilu asabi'ahu fi usul ash-sha'ri hatta idha ra'a an qad istabra'a hafana ala ra'sihi thalatha hafanat, kisha huchukua maji akaingiza kwa vidole vyake ndani ya misingi ya nywele zake, yani ndani ya kichwa. Akiona kuwa yale maji ameyafikisha kisawasawa, huteka maji Mara tatu kwenye kichwa chake akajiosha, yani mara ya kwanza na ya pili na ya tatu. Thumma afadha ala sairi jasadihi, kisha hujimwagia maji katika kilichobakia kwenye mwili wake. Thumma ghasala rijlaihi, kisha huosha miguu yake. وهذا الحديث كذلك أخرجه البخاري ومسلم. حديث عائشة imepokewa na Bukhari na Muslim. Kwa hivyo masala haya asli yake ni hadithi hizi na nyinginezo, lakini hizi ndio hadithi tukizungumzia sifa kamili ya gosho ya janaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qala rahimahullah, fakana yaghsilu farjahu awwalan, aeleza sifa ya gosho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa mwanzo kabisa alikuwa akianza kuosha tupu yake. As-sunnatu an yaghsila al-insanu farjahu qabla ash-shuru'i fi al-ghusl. Sunna ni mtu mwanzo aanze kuosha sehemu zake za siri kabla ya kuanza kuoga. Kwa nini? Mtume sallam alifanya hivi ili asihitajike tena kuosha sehemu ya siri ikawa itasababisha kutangua nini? Kutangua udhu. Kwa hivyo ataanza mwanzo akiwa tayari ana nia ya gosho ya janaba, aoshe sehemu yake ya siri. Akimaliza hata akioga ataoga bila ya kuhitajika tena kurudia katika kugusa sehemu yake ya siri. Nafikiri iko wazi. Kwa hivyo hii ndiyo sunna, kama dalla alayhi حديث ابن عباس رضي الله عنهما الذي روى البخاري ومسلم، وقد تقدم ذكره مع حديث عائشة رضي الله عنها في صفة غسل النبي صلى الله عليه وسلم للجنابة. Hizi zote hadithi tumetangulia kuzitaja sasa hivi ambazo ni dalili ya haya masala tunayozungumzia hapa. Qawluhu thumma yatawadda wudu'an kamilan, kisha alikuwa akitawadha wudhu uliokamilika, akitawadha wudhu kamili. قال النووي رحمه الله تعالى في شرح المهذب: الوضوء سنة في الغسل. النووي رحمه الله تعالى سيما وضوء ni sunna katika kuoga janaba, walaysa bishartin wala wajib, wala sio sharti wala sio wajib. Hadha madhhabuna, haya ndiyo madhehebu yetu. Thumma qala wabihi qala alulama kafa, na wanawavyuoni wote wamekwenda kwa kauli hii, illa ma hukiya an Abi Thawr wa Dauda annahuma sharatahu, isipokuwa iliyopokelewa kutoka kwa Abu Thawr na Daud adh-Dhahiri kuwa wameiweka au wameweka udhu ni sharti katika kuoga janaba, hawa wawili. Wakadha au kadha haka ashabuna anhuma, hivi ndivyo walivyonukuu na kueleza wenzetu juu yao hawa wawili. Qala wa naqala Ibn Jarir al-ijma' ala annahu la yajibu. Ibn Jarir amenukuu ijma' kuwa sio wajibu kwa mtu kutawadha katika kuoga janaba. Wadaliluhu anna Allah ta'ala amara bilghusli, dalili yake ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kuoga janaba. Walam yadhkur wudu'an, na wala hakutaja wudhu. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam li Ummi Salama yakfiki an tufdhi alayki alma, ya kutosheleza ukijimwagia maji mwilini mwako. Wa hadith Jubair ibn Mut'im قال تذاكرنا الغسل من الجنابة عند النبي صلى الله عليه وسلم.
Tumekumbushana masala ya gosho kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume salama tusikiza ilmu mudhakara, tukumbushana. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amma ana, ama mimi, fayakfini an asubba ala ra'si thalathan, yani tosheleza mimi kujimwagia mwanzo maji kichwani mara tatu. Thumma afidhu ba'da dhalika ala sa'iri jasadi, kisha baada ya hapo najimwagia maji sehemu iliyobakia katika mwili wangu. Hapa tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaja nini? Hakutaja udhu. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam lilladhi ta'akhkhara 'an as-salati ma'ahu fi as-safari, kuna bwana alikaa wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasalisha, yeye akakaa kando. Thumma qala wa'tadhara bi annahu junubun, akatoa udhuru kwa yeye ana janaba, ndio maana hakuswali. Fa'atahu ina, Mtume sallam akampa chombo. Waqala, akamwambia idhhab faafrighu alayka, chukua nenda kajimwagie haya maji katika mwili wako. Wa hadith Abi Dharr, fa idha wajadtu alma faamassuhu fa idha wajadta alma faamassuhu jildaka, ukipata maji gusisha ngozi yako yale maji. Wa kullu hadhihi alahadith sahiha. Tafadhali. Hadithi zote hizi tulizozitaja ni sahihi, maarufa, tena zinazojulikana. Wa ghair dhalika min alahadith, na nyinginezo katika ahadith kama hizi. Wa amma wudhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi ghuslihi, ama wudhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika gosho yake, famahmulun ala alistihbabi jam'an baina aladilla, tutabebea kule kutawadha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mustahab, yapendekezwa, ili kukusanya baina nini, baina hizi dalili. Wallahu a'lam. Kwa hivyo tumeona hapa kuwa wudhu katika gosho ya janaba sio sharti wala sio wajibu, ingawa ni bora, kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa umwiga nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa alayhi fahal yujzi'u al-ghusl 'an al-wudu? Mas'ala, je, yatosheleza gosho kutokamana na kutawadha? Bimaana mtu akioga aweza kwenda kuswali bila ya kutawadha? Jaa fi sharh Mukhtasar Khalil, fa in iqtasara almutatahhir ala alghusl duna alwudu ajza'ahu, akitosheleka yule anayejitaharisha na gosho pasi na wudhu, basi ile gosho itamtosheleza. Wa hadha fi alghusl alwajib, na hii ni katika gosho ya wajib. Ama ghairuhu fala yujzi anil wudhu, ama gosho nyingine ameoga tu labda ni mchafu, ama ameoga siku ya Ijumaa kwa mfano, ama ameoga siku ya Idi, ile haimtoshelezi na nini? Na wudhu. Wala budda min alwudhu idha arada as-salah, ni lazima atawadhe anapotaka kuswali. Kwa hivyo gosho ya kawaida, asubuhi mtu ameamka akataka kuoga au changamshe mwili, ajisafishe mwili wake, ile haiwezi kusimamia nini? Kusimamia wudhu. Kinachosimamia wudhu ni gosho ya wajib peke yake, ya janaba, gosho ya haidh, gosho ya nifas na kadhalika. Tumeelewana hapo? Kwa hivyo usiende kuoga tu kwa kawaida ukasema kabisa mimi nishatawadha. La, kwa sababu tuelewa katika masharti ya wudhu nini? Almuwala. Kadhalika katika masharti ya wudhu ni kule kufuatanisha baada ya kiungo kimoja kwenda kwa kingine, hivyo hivyo mpaka mwisho. Tuwaliha, baada ya hiki ni hiki, baada ya hiki ni hiki. Na ukioga hakuna muwalat, hakuna kuanza huku na huku na kule. Mfahamu eh? Naam. وجاء في حاشية الصاوي على الشرح الصغير: Ghuslu aljanaba yujzi'u 'anil wudhu, gosho ya janaba yatosheleza kutokamana na wudhu. Wa amma law kana ghayr wajib, ama ikiwa sio wajib, gosho kama ile sio wajib, ka ghusli aljum'a wal 'eid fala yujzi 'anil wudhu, kama mfano ghusli ya jum'a au ya Eid, basi haitoshelezi kutokamana na wudhu. Wala budda min alwudhu'i idha arada as-sala, hapa ni lazima atawadhe anapotaka kuswali. Qala Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, idha ightasala bi niyyati alwudu' wa lam yatawadda fa innahu la yujzi'uhu 'an alwudu' illa idha kana 'an janabatin. Akioga mtu kwa nia ya kuwa ashatawadha bila ya kutawadha, basi haimtoshelezi, maskum, haimtoshelezi isipokuwa akiwa na janaba, akioga ndio itamtosheleza. Fa in kana an janabatin fa inna alghusla yakfi an alwudu, asema ikiwa yuoga gosho ya janaba, basi ile gosho yatosheleza kutokamana na wudhu. Illa idha tayyib, fa in kana an janabatin fa inna alghusla yakfi an alwudu liqawli llahi tabaraka wa ta'ala wa in kuntum junuban fatahharu wa lam yadhkur wudu'an. Kwa hivyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kuwa mtu ajitahirishe, wala hakutaja nini? Hakutaja udhu. Tamam. Qala amma idha kana ightasala litabarrudi au lighusli aljum'a au lighusli almustahab fa innahu la yujzi'u. Ama akiwa ameoga kwa sababu kuna joto ataka baridi kwa kuoga, ama ameoga kwa sababu ya gosho mustahab kama gosho ya Jum'a ama gosho ya Eidaini na nyinginezo katika gosho ambazo ni mustahab, katika hali kama hii haitoshelezi. Lianna ghuslahu laysa an hadath, kwa sababu gosho yake haitokamana na nini? Na hadath. Walqa'idatu idhan idha kana alghuslu an hadathin ay janaba au imra'a an haidhin ajza'a an alwudu, wa illa fa innahu la yujzi. Qaida kwa hivyo ni kuwa ikiwa gosho yake ni kutokamana na hadath, yani janaba au haidh, basi itatosheleza. Ama ikiwa ni gosho nyingine isiyokuwa hizo, basi haitatosheleza kutokamana na udhu. Umeeleweka? Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.